Hawaelewani hivi ama kuna hali ya kuachana. So Wolper akikucheki, "Msami, can you come babe?" Na hiyo Msami baby tena eh?
By the way, sifahamu Brown, namjua Wolper.
Okay? Ameachana na BFF wake, alikuwa na mpenzi kidogo hapa katikati.
Najua kuhusiana na Harmonize.
Baada ya kutoka na Harmonize akawa na mtu anafahamika kama Brown, mnyanyua vyuma hivi.
Wolper ni msichana mzuri, kama akiniambia ananipenda, why not bwana?
Ndiye basi.
Sasa iendi hivyo.
Kwa sababu haiendi hivyo, cause moja ya story ambayo iko mtaani ni kwamba Brown alimDM Wolper. So even you can unaweza ukamDM ukapata nafasi.
No, yani mi sipendi mambo ya kutumia na ma DM nini. Yani kama nampenda nitamfuata tu ile moja kwa moja, sababu sinajua anapopatikana, na yeye kama ananipenda atanifuata. Mambo ya DM ya nini tena hayana mpango.
Okay? Tuje kwenye story ya we na Nandy.
Okay?
Ushai kupita na Nandy?
Nandy sijai kupita naye. Nandy ni kama mdogo wangu, kama dada yangu ya.
Umesema moja ya wasichana wazuri katika Bongo Flava, ukataja Nandy, ukataja Vanessa, then Nandy amegeuka dada yako.
Yep.
How?
Dada anaweza kuwa yoyote.
Okay.
Umenielewa eh? Kama sio wa damu anaweza kugeuka kuwa mpenzi wangu. Umenielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi na Nandy we just yani hivyo, yani kaka na dada. Let's say mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye familia ya THT, Nandy pia yuko kwenye familia hiyo hiyo. Kwa hiyo hivyo tuko family.
So Bwana Msami, una bahati sana. Mastaa wengi sasa hivi wako single. Tumeona Jux na Vanessa wakiachana. Vanessa ni moja ya msichana ambaye umesema unampenda. Vipi na yeye? Uko mbioni?
Nampenda as msichana mzuri mrembo, lakini sijasema niko mbioni kumfuata.
Okay.
Yani nampenda the way ana appear nini, sijasema nampenda ili nimfuate nini, labda nimtongoze. Nampendaga tu the way ana appear na vile ambavyo anafanya kazi zake.
Zungumzia channel yako ya kutaka kufanya mziki wa nje zaidi, wa kimataifa zaidi, kwa kushirikisha watu kutoka nje zaidi kwa ajili ya kuongeza fan base. Vipi upande wako?
Kwanza nashukuru kwa kunifananisha na mtu ambaye mimi nampenda sana. Wizkid ni msanii ambaye nampenda sana na anani-inspire vitu ambavyo anafanya katika ulimwengu wa mziki. Kuzungumziana na mimi nawezaje kuexpand game yangu, kila kitu ni mipango. Nimekuwa nikiulizwa sana sana hilo swali, lakini kila kitu ni mipango. Nina mipango ya kufanya kazi na wasanii wakubwa wengi. Nafikiri wakati utapofika nitaweza kusema sasa bwana. Lakini nishai kufanya nyimbo, nimekuwa nikizungumza sana, nikizungumza sasa hivi nitakuwa nazungumza sana. By the way, mimi sipendi sana kulink watu wengine katika vitu vyangu, sijui unanielewa eh? Lakini nina baadhi ya nyimbo ambazo nimefanya na wasanii wa hapa ndani wakubwa na hata wa nje pia.
Okay, Msami, una style moja. Yaani tuseme sasa hivi ni kama mastaa watatu. Kuna Aslay, tumeona Ommy Dimpoz naye akifanya, Msami naye umefanya, Rio Mysterio naye anayo style ya nywele. Unadhani muonekano wa wanaume sasa hivi aina moja ya nywele kumekosekana ma design?
Hapana, kila mtu ana choice yake. Ni kama unapoenda saluni ukasema ninyoe low cut, ni style ambazo ziko common, unaona kila mtu anafanya, ni nywele sijui punk, sijui wanaita kiduku, ni style zilikuja zikawa common, kila mtu anazifanya. So sidhani kama, na hii ni style ambayo ya kawaida tu, sio yani haitakiwi kujajua kwamba fulani kafanya basi mwingine hatakiwi kufanya. Kama wote tunaamua bwana tunavaa suruali na hakuna anayeuliza wewe bwana Msami anavaa suruali, kwa nini unavaa suruali? Wewe vaa chupi. Sijui umenielewa eh? Ni style ya nywele ambayo mtu yote anaweza akaamua kufanya, haijakuwa na code kwamba yani ili ufanye style lakini lazima ufanye hivi na hivi na hivi. So anyone can do it na hakuna mwenye style yake, kwa sababu this vitu vinarudi, ni vitu vya zamani unajua, vinarudi vinarudi hivyo. Tunavaa nguo ambazo zilikuwa kwenye trend zamani zinarudi hivyo. Kwa kuhusiana na style ya nywele, I don't care kama ameweka Omi, ameweka Aslay. By the way, Aslay nampenda sana, nampa shout out kwa kazi zake back to back, lakini people hawataki kujaji kuhusiana na mambo ya style za nywele sijui nini, umeelewa, za nguo.
Style za nguo.
Hivyo ni vitu ambavyo watu wana design tu, mtu akisha design wengine wanafuata.
Okay, tukija kwenye style za nguo, I see you wear Adidas track.
Yeah, napenda Adidas most of the time. Kuna mtu mmoja aliniuliza una mkataba na Adidas? I was like, ah, it's just nimeamua kuvaa tu yani Adidas kwa sababu wote tunavaa brand, umeona eh? Tunavaa brand sawa, okay, unaweza kuwa unavaa ambayo haionekani labda imejificha ficha, lakini mtu anayejua anajua kabisa ile ni nguo fulani. Sitaki kumention sana kuhusiana na brand issues nini na nini vitu kama hivyo. As you know, mi ni mtu ambaye ni celeb, kwa hiyo napokipa thamani kitu pia kinakwenda mbali zaidi.
Mmoja ya Ambaye ni moja ya sosi yangu inakaa Kurasini akaniambia, bwana Msami siku hizi kawa expensive. Msami amekuwa expensive bwana. Msami hata mavazi yake, nikamwambia ah, Msami huyu. Ngoja nikamwambia nikutana naye tamuuliza. Tuanze kwenye vyuma hereni. How much man imecost madude dude hayo ili ni prove kweli Msami expensive.
Hizi hereni nimevaa ni gramu 3 3. Kuhusiana na imecost how much, wewe unatakiwa ukaulize gramu moja kiasi gani. Lakini cheni nimevaa ni gramu 140 I think, ya 140.
Okay?
Hii ni silver. Mi napenda sana kuvaa silver.
So midosho midosho. Maana sasa hivi viko vingi hata Kariakoo.
Ya, napenda. Siwezi kuvaa zile nini zile za kuchovya, siwezi. Napenda kuvaa vitu ambavyo viko yani ni vile pure kabisa. Yani siwezi kuvaa kitu ambacho wakati mwingine waga vina naniu.
Na kutoatoa alama.
Ya, kuhusiana na mimi kuwa expensive, mimi sio expensive as tukikutana tukichill. Mimi ni expensive kwenye mawazo na kwenye vitu ambavyo navifanya, lakini mimi mwenyewe ni mtu wa kawaida. As you know, nimeandika hapa kwenye sign TMK for life. Mimi nimezaliwa Temeke. Temeke unajua lifestyle ya Temeke ilivyo, eh? Mimi ni mtoto wa Temeke kabisa, ni nimekulia Temeke. Tena nikisema Temeke, ile Temeke yenyewe ambayo unaijua. Kwa hiyo maisha yangu kutokea kwenye huko chini mpaka hapa niko real, niko hivyo, naishi vile ambavyo mimi naishi. Yani na design fulani kama ya urasta hivi. Ingawa mimi sio vegetarian.